HEZBOLLAH imetangaza uteuzi wa Naim Qassem kama katibu mkuu wa chama kumrithi Hassan Nasrallah mwezi mmoja baada ya mauaji yake katika uvamizi wa Israel ambao ulilenga makao makuu ya uongozi wa kundi hilo kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beiruti, mwishoni mwa Septemba. Naim Qassem ni nani? Kwa mujibu wa kanuni za ndani za HEZBOLLAH, naibu katibu mkuu wa chama humwakilisha katibu mkuu iwapo kutatokea dharura yoyote ya kisiasa au kiusalama. Ikitokea kifo cha katibu mkuu, naibu wake ameidhinishwa kutekeleza majukumu yake hadi mkutano mkuu wa dharura wa Shura utakapofanyika, ambapo kiongozi mpya atachaguliwa kushika nafasi ya katibu mkuu wa chama. Kwa sasa Qassem anashikilia wadhifa wa naibu katibu mkuu wa HEZBOLLAH wa chama cha kisiasa, kijeshi na kijamii ambacho kina misingi maarufu na ushawishi mkubwa miongoni mwa jamii ya Washia nchini Lebanon. Naim bin Muhammad Naim Qassem alizaliwa Februari mwaka 1953 katika eneo la Basta al-Taita mjini Beiruti. Ameoa na ana watoto sita, wavulana wanne na wasichana wawili. Baba yake Muhammad alizaliwa katika mji wa Kafar Fila katika eneo la Iklim al-Tufa kusini mwa Lebanon. Alisoma hadi ngazi ya juu ya masomo ya kidini chini ya wanazuoni mashuhuri wa Kishia huko Lebanon. Kando na elimu ya kidini, Naim pia alisomea shahada ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanon mwaka 1971. Qassem pia alisomea shahada ya uzamili ya kemia katika chuo kikuu cha Lebanon mwaka 1977. Alifanya kazi kama mwalimu kwa madarasa ya sekondari ya umma kwa miaka 6 kwa kuwa ni mhitimu wa chuo kikuu cha walimu kilichohusishwa na Wizara ya Elimu. Alisoma vitabu vingi vya Kiislamu ambavyo vilimpatia uzoefu wa kuzungumza hadharani na kuandaa masomo ya kidini katika umri mdogo. Baada ya hapo alianza kuwafunza watoto kwa kipindi kadhaa kila wiki akiwa na umri chini ya miaka 18. Alichangia kuanzishwa kwa muungano wa wanafunzi wa Kiislamu Lebanon na kikundi cha vijana wakati alipokuwa katika madarasa ya chuo kikuu kwa lengo la kazi ya wanafunzi na kuwasilisha mawazo ya Kiislamu ndani ya vyuo vikuu na shule. Mwanzoni mwa miaka ya 70, mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu la Amal alijiunga na harakati za brigade za upinzani wa Lebanon ilipoanzishwa na Imam Musa al-Sadri mnamo mwaka 1974 na alihudhuria mikutano ya kwanza ya kuzindua vuguvugu hilo katika mikoa tofauti ya Lebanon na kushikilia wadhifa wa naibu afisa wa utamaduni katika harakati za Amal. Alipanda ngazi ya harakati hizo akisimamia mafundisho na utamaduni kwa sababu alikuwa mmoja wa makatibu wa baraza la uongozi wa Amal baada ya Imam al-Sadri kutoweka nchini Libya, Bwana Hussein Ali Hussein kuteuliwa katika uongozi wa Jumuiya ya Madola mnamo mwaka 1978. Alijiondoa katika harakati hiyo kufuatia mapinduzi ya Kiislamu ya Irani yaliyofanywa na Khomeini Februari 11 mwaka 1979 ili kuendelea na masomo yake ya kidini na shughuli zake za kuendesha mihadhara katika misikiti kadhaa na Huseinia huko Beiruti na vitongoji vya kusini. Kwa zaidi ya miaka 20, Naim Qassem amekuwa akifanya mihadhara kote Lebanon akizingatia masomo ya kila wiki na mwongozo katika maeneo tofauti ya Beiruti. Alichangia kuanzishwa kwa Jumuiya ya Elimu ya Dini ya Kiislamu Shiite mwaka 1977 inayojishughulisha na ufundishaji wa masuala ya dini ya Kiislamu katika shule za serikali na za binafsi kwa kupeleka walimu wa kike na wa kiume katika kila shule kutoa masomo ya katika dini zote. Pia alishikilia wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa shule sita za Al-Mustafa katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti, Tyre na Batihe na Kasla na Ba zinazofundisha mtaala rasmi wa Lebanon hadi miaka 1990 huku akiendelea kufanya kazi katika chama. Qassem alishiriki katika kamati za Kiislamu zinazounga mkono mapinduzi ya Kiislamu nchini Irani ambazo zilijumuisha vikundi vyote vya Kiislamu vilivyokuwa vinafanya kazi katika eneo la tukio wakati huo, ambazo ziliendesha shughuli za vyombo vya habari, maandamano na mihadhara kuhusu mapinduzi hayo.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya.
Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.